Yes, niko na mtumishi wa Mungu. Yeye ameamua kuimba na kumtumikia Mungu kupitia aina ya uimbaji wa hip hop. Mzee, hongera sana.
Nashukuru sana bro.
Karibu sana kwanza kwenye concert ya leo ya Bella Kombo, and how do you feel being here actually?
Najisikia poa sana, so good to be home. Bella Kombo ni familia yangu, kwa hiyo najisikia furaha sana kuwa katika event yake pia. Namshukuru Mungu pia kwa maandalizi ambayo ameyafanya, na pia Mungu amefanya kitu kikubwa kile ambacho kilizaliwa ndani yake leo kinakwenda kutokea kwa mara ya kwanza Superdome. Yeah.
Yeah, na leo ni tukutegemee kwenye ile list ya watumishi wa Mungu wanaweza kuperform?
Hapana, leo nimekuja kuhudumiwa na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi leo sitafanya kitu chochote isipokuwa nitabarikiwa na watumishi wa Mungu wengi ambao watafanya.
Okay.
Kwa hiyo tutamwabudu Mungu pamoja nao. Kwa hiyo leo sitafanya kitu chochote, lakini tutaabudu pamoja na watakatifu wa Mungu.
Yeah.
Yeah.
Nilisikiliza bana interview yako one of the kwenye TV moja ulifanya hapa karibuni, ukasema kwamba wewe ni mtu ambaye ulibarikiwa sana kuingia kanisani, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa bado unaanza kuviacha taratibu taratibu.
Yeah.
Moja kitu ukaongea ukasema kwamba ulivuta bangi ukiamini kwamba bangi ndiyo Mungu. Ehe. How ilikuchukua muda gani kutoka kwenye haya mavitu yote haya mpaka ukaingia kanisani?
Unajua neema ya Mungu ni kubwa, alafu neema ya Mungu unapookoka Mungu anakuwa anakusaidia, kwa sababu kwenye kuacha vitu vyote hivyo sio wewe unaweza ukaacha kwa akili zako au kwa nini, kwa sababu watu wanaokoka na addiction mbalimbali. Umeona? Wengine mpaka leo unaweza ukakuta mtu ameokoka lakini bado ana addiction ya vitu fulani. Lakini isipokuwa usipopata msaada wa Roho Mtakatifu na Mungu kukaa ndani yako, hivyo vitu vinaweza visiondoke kwa urahisi. Kwa hiyo mimi ni Mungu tu alinisaidia, kiu ya vitu vyote viliondoka, kwa sababu haikuwa rahisi, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata addicted, nilikuwa nimeshapitia vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu alinitoa kule akanileta upande huu wa pili ambao alinisafisha, akanitakasa na aliondoa kila magugu, kila pando la adui aliling'oa.
Okay.
Umeona, akanifanya kuwa mpya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanahitaji msaada sana, kuna vijana ambao wanahitaji msaada sana, wanatakiwa wakae chini ya watu, wapate mafunzo, wapate malezi ambayo yatawatoa katika addiction mbalimbali, tofauti na kuwaombea, tofauti na nini. Yaani unapomwombea mtu anapokuwa ameokoka leo tukahubiri injili watu wakaokoka, wale watu inabidi tuwafuatilie. Usipowafuatilia kuna mbegu ambayo itatupiwa kwenye miba, kwenye mawe, haitaota.
Okay.
Lakini ile ambayo itatupiwa kwenye udongo tifutifu mzuri mlaini itastawi na kukua na itazaa matunda. Kwa hiyo watu wanapookoka tuwafuatilie, then msaada wa Roho Mtakatifu atawasaidia kupitia vitu vingi na wenyewe wataacha.
Okay.
Umeona?
Yeah, na neno la mwisho kwa vijana ambao bado wanavuta bangi, wanaamini kwamba yani Mungu ndo Mungu wao na nini, na bado wanashindwa kutoka kwenye addiction, hebu shauri.
Yaani unajua bangi ni kama spirit. Mimi ninachotaka kuwashauri vijana wote ni kwamba Mungu akutane nao kwa namna ya tofauti tofauti, lakini ukiona una addiction ya vitu fulani, jaribu kuongea, mtafute mtu ambaye unaweza ukaongea naye. Unaona watu wanakufa na depression, watu wanakufa na vitu kibao. Kwa hiyo ukikosa mtu akaongea naye, unaweza ukachukua maamuzi magumu leo. Watu wakasema da, huu ni msiba, huu ni hivi, hichi ni moja mbili tatu, lakini wanajirusha magorofani wengine ni kwa sababu wamekosa tu watu wa karibu wa kuongea nao, kwa sababu unajua watu wanaogopa kuwasogelea wachungaji.
Wanajirusha magorofani.
Mimi mchungaji wangu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye naweza nikampigia simu, baba, kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo na yeye anapokuwa anaongea na mimi, anaongea na mimi to the experience kwamba kuna vitu ambavyo amevipitia, na mimi nisione kwamba kuna ugumu katika hilo jambo ambalo ninalipitia. Kwa hiyo ananitia moyo kupitia maandiko na neno la Mungu, tunasoma maandiko, tunapita humo ndani.
Wanalipitia.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunakuja tunavivuka, inakuwa sio kwa msaada wetu, ni kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo kwa vijana yeyote unayenisikiliza kwa sasa hivi, unamhitaji mtu ambaye atakuongoza na kukutoa eneo ambalo upo, aidha ni baba yako wa kiroho, aidha ni rafiki yako, aidha ni mtu ambaye amekuzidi kwenye maarifa fulani au amepitia changamoto fulani na akaishinda, anaweza akakutoa kwenye eneo hilo kupitia Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo vijana wote ambao hiyo kitu sio kizuri, watu wote ambao wanafanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria, kwa sababu unapovuta bangi ni kinyume na sheria, umeona, wanatakiwa waache na kwa kupata msaada sahihi, umeona, kwa sababu peke yao hawawezi, lakini Mungu awabariki sana.
Yeah. Kinyume na sheria, right. Okay. Yeah, nimefurahi sana brother, tunamalizia sasa mzee.
Yeah, nashukuru sana
Red carpet umependeza sana, tukianzia na huu nyama bei gani?
sana.
Huu nyama bei gani huu?
Mi bei za kawaida tu, mi nanunuaga nguo bei za kawaida tu, watu wasiogope eh?
Ngapi? Ngapi?
Kawaida sana. Hii hapa ya juu hii ni 35,000 tu.
35.
Yeah.
Shati hilo
Ili shati nilinunua 50,000.
50. Jinsi. Kiatu nyama tuanze jinsi 25 bei ya kawaida.
Jinsi ni 25,000. Denim Claw mwanangu ananivalisha, kwa hiyo fresh. Yeah.
Chini.
Chini huyu anaitwa Kicks Mill. Yeah, Kicks Mill ni mwanangu ananivalisha.
Anakuvalisha.
Yuko pale Makumbusho na duka lingine Kariakoo, kwa hiyo anafanya vizuri sana.
Ila bei ya kawaida ni kama 70, 75 hivi, 100 inafika eh?
Hii ni kama 120,000 tu.
Okay.
Yeah, ni kama 120,000.
Bwana.
Hamna, so ni neema za Mungu tu bro, usiogope.
Neema za Mungu ni nyingi bana. Bana, thank you for your time brother.
Respect my G.
Ukabarikiwe bro.
Nashukuru sana bro.
Haina noma bro.
Barikiwa sana.
Sana sana bro.
Mungu akubariki sana, una kitu kikubwa.
Asante sana bro. Kweli.
Nashukuru sana bro.
Thank you so much bro.
Respect.
Asante sana guy.